السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه وترسم بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuhusu swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika si vinginevyo wamefuzu na wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu katika kipindi hichi kifupi tutaongea kuhusiana na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa umma huu rahmatan lil alamin, ikiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Nabiyuna wa habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama sayyid waladi Adam, mtume wetu ambaye ndiyo bwana wa watoto wa Adam, wa khatamun nabiyina wa afdaluhum, na wa mwisho wa manabii na mbora wao, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala khassahu bi khisalin wa khasaisa kathira, ameyahusisha mambo mengi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo hakuyahusisha kwa manabii wengine alayhimus salatu wassalam. Miongoni mwa mambo hayo ambayo aliyahusisha mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyahusisha Allah kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam huwa awwalu man ya'buru ala sirati yawm al-qiyamah, ndiye wa kwanza atakayevuka ile sirat iliyowekwa juu ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama, ambayo watu watavuka kulingana na matendo yao. Kuna watu watatembea, kuna watu watatambaa, kuna watu watakwenda kwa kukimbia, na wengine watapita katika njia hiyo kalbarq, lakini kutakuwa na kalalib ambao wanao wanyakua wale wanaopita hapo, na atakayesalimika basi atakuwa amesalimika na kuingia motoni, na ambaye hatosalimika basi huyo mafikio yake yatakuwa ni motoni. Mtume ambaye sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, mtume ambaye sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyekuwa na sifa nyingi. Miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala atampa Shafaa ya kuombea watu siku ya Kiyama. Kadhalika kile kisima al-haudh ambacho mauha ahla min al-asal wa abyad min al-laban, kisima ambacho maji yake yatakuwa ni matamu kuliko asali na meupe kuliko maziwa. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika khasaisi zake huwa awwalu man yaqra baba aljanna wa yadkhuluha. Katika mambo yanayohusiana na mtume siku ya Kiyama, yeye ndiye atakayekuwa wa mwanzo kuugonga mlango wa pepo na kuufungua na kuingia peponi. Kisha mitume wengine watafuata baada yake. Mtume ambaye sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ndiye atakayebeba bendera ya siku ya Kiyama, na mitume wote watakuwa chini ya bendera yake. Imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ana sayyidu waladi Adam yawm al-qiyama wala fakhr wa biyadi liwa'u al-hamdi wala fakhr wa ma min nabiyyin yawmaidhin Adama faman siwahu illa tahta liwa'i. Nasema Mtume sallama, mimi ndiyo sayyid walad Adam, kiongozi na bwana mheshimiwa wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, na wala sisemi kwa fakhar. Na mikononi mwangu ndiyo kutakuwa na bendera ya sifa, na wala sisemi kwa fakhar. Na hakuna nabii siku hiyo ya Kiyama kuanzia Adam na watoto wake isipokuwa watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Hadithun sahihun rawahu Ahmad, ameipokea al-Imamu Ahmad. Kadhalika pia hadith iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ati baba aljanna, siku ya Kiyama nitakuja kwenye mlango wa pepo. Fa astaftihu fayaqulu alkhazin man ant, nitaomba kufunguliwa na yule malaika aliyekuwa mlangoni atasema man ant, wewe ni nani? Faqul, mimi nitasema nikimjibu, Muhammadun, mimi ni Muhammad. Fayaqulu bika umirtu, naye malaika atasema kwako nimeamrishwa, alla aftaha li ahadin qablak, nisifungue hii pepo kumfungulia yeyote kabla yako. Nimeamrishwa nisifungue pepo hii kumfungulia yeyote kabla yako. Rawahu al-Hakim, hadithi ameipokea al-Imamu al-Hakim. Katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala kutufanya sisi kuwa ni katika wafuasi wa mtume huyu aliyekuwa na fadhila zaidi ya mitume wengine. Kisha katika yale ambayo yaliyokuwa muhimu ambayo ni wajibu kwetu upande wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi kuhakikisha tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam i'tiqadan wa qawlan wa amala. Tunampenda kiitikadi, kadhalika pia tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno na tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa vitendo. Na si hivyo tu, nukaddimuha ala mahabbati nafsi walwaladi wan nasi ajma'in. Mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunatakiwa tuyatangulize mapenzi hayo kuliko mapenzi ya nafsi zetu na watoto wetu na watu wote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sema ee Muhammad, in kana abaukum, ikiwa watoto zenu, ikiwa wazazi wenu, baba zenu, wa abnaukum, na watoto zenu, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, ikiwa baba zenu na watoto zenu na ndugu zenu, wa azwajukum wa ashiratukum, na wake zenu na familia zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambazo mlizozichuma na kuzitafuta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na ikiwa biashara ambazo mnazohofia kuharibika kwake, wa masakina tardaunaha, na majumba ambayo mnayoyaridhia, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, yanapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na kuliko mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, na jihadi katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, fatarabbasu, basi subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta jambo lake, atakapofika siku ya kiyama, atakapotolewa roho zenu, kisha mkawa mapenzi yenu yako zaidi kwenye nafsi zenu na wake zenu na watoto zenu na wazazi wenu na biashara zenu mnazohofia hasara. Fatarabbasu hatta yati Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu mafasik. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewapa sifa ya fusuku, sifa ya uovu, kuonyesha kwamba tunatakiwa tuyatangulize mapenzi ya Mtume sallallahu kabla ya mapenzi ya nafsi zetu, na kabla ya mapenzi ya wazazi wetu, na kabla ya mapenzi ya watoto wetu na watu wote duniani, mke na watu wengine, marafiki. Basi usiwatangulizie mapenzi yao kabla ya mapenzi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulu al-Qadhi Iyadh rahimahullahu ta'ala an hadhihi al-aya, Qadhi Iyadh anasema akitafsiri aya hii, akielezea aya hii, anasema fakafa bihadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi, yatosha kwa maneno haya yaliyokuja katika aya hii kuwa ni haddan, ni jambo linalohimiza, wa tanbihan, na linalowazindua watu, wa dilalatan wa hujja, na ni dalili na ni hoja, ala ilzami mahabbatihi, juu ya kulazimisha mapenzi yake Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu Allah amemtaja anayetanguliza mapenzi ya ndugu yake, rafiki yake, baba yake, mapenzi ya biashara yake dhidi ya mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu huyu ni fasik, mtu huyu ni muovu, jambo linaloonyesha kwamba lazima tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe.
Kwa Alimamu Al-Qadhi Iyadh rahimahullah ta'ala anasema maneno haya kwamba hili linatosha kuwa ni himizo na tanbihi na kuwazindua watu na dalili na hujja juu ya kuwalazimisha watu kumpenda mtume, wa ujubi fardhiha, na uwajibu wa faradhi yake, yani uwajibu na ulazima wa kulifaradhisha jambo hili, wa idhami khatariha, na ukubwa wa hatari ya jambo hili, wastihqaquhu laha sallallahu alayhi wasallam, na kulifanya jambo hili kuwa ni lenye kumstahiki mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amemkosoa yule ambaye mali yake na watoto wake kadhalika pia na wazazi wake watakuwa wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko Allah na mtume wake, na akawaahidi adhabu, akawaahidi ahadi ya adhabu, akasema fatarabbasu, basi subirini hata yati Allahu biamri. Maana yake kinachofuata hapo ni kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma fasakahum bitamami alaya, kisha mwisho wa aya akawaita kuwa ni mafusak, watu waovu, na akawaambia kwamba wakifanya hivyo watakuwa wamepotea na wataukosa ule uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, naye katika kuitafsiri aya hii akasema hadhihi al-ayatu al-azima, aya hii tukufu, au hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, a'dhamu dalilin, ni dalili kubwa, ala wujubi mahabbati llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni dalili kubwa inayoonyesha uwajibu wa kumpenda mtume wake sala na salam juu yake, wa ala taqdimiha ala mahabbati kulli shay'in, kadhalika pia ni dalili kubwa inayoonyesha umuhimu wa kuyatanguliza mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya kila kitu. Wa ala alwaidi shadid wal maqtil akid, na ni dalili kubwa juu ya ahadi ya adhabu kali, ala man kana shay'un min almadhkurati ahabba ilayhi min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kwa yule ambaye kitu katika vilivyotajwa vitakuwa vinapendeza zaidi kuliko Allah na mtume wake na kuliko jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba baba, mtoto, mali na familia vikiwa vinapendeza kwako zaidi kuliko Allah na mtume wake, basi utaingia katika hii ahadi ya adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na alama ya hilo ni kwamba mtu akiletewa mambo mawili, kimoja akaambiwa umpende Allah na mtume wake, kimoja akaambiwa umpende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na kingine akaambiwa uipende nafsi yako na uyapende yale ambayo yanayoifurahisha nafsi yako. Lakini ukifanya hivyo utakuwa umeyaacha yale mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na utakuwa umeyapunguza. Akitanguliza mtu huyu matamanio yake au mapenzi ya kuipenda nafsi yake dhidi ya mapenzi ya Allah na mtume wake, basi kitendo hichi kitakuwa kinatujulisha ya kwamba mtu huyu ni dhalimun tarikun lima yajibu alayhi, atakuwa ni dhalim, tena ameacha yale ambayo ni wajibu kwake yeye, kwa sababu kila Muislam kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ni wajib, na hatakiwi Muislam kutanguliza mapenzi ya nafsi yake au mapenzi ya wazazi wake au biashara yake au chochote katika wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa alifahamu. Kadhalika pia imekuja hadithi aliyopokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Na hii hadithi inakuja kusapoti yale ambayo yaliyokuja katika aya iliyotangulia. Mtume anasema hatoamini mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake yeye kuliko watoto wake na wazazi wake na watu wote, kuliko watoto wake na wazazi wake na watu wote. Hadithi rawahu Muslim. Hautoamini bimaana imanun kamil, hautoamini imani iliyokamilika mpaka uyatangulize mapenzi ya mtume kuliko mapenzi ya mwanao na baba yako na watu wote. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wallahi la anta ahabba ilaika la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, hakika wewe unapendeza zaidi kwangu kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Umar, la walladhi nafsi biyadi, hapana, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, hatta akuna ahabu ilaika min nafsik, mpaka nipendeze zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Faqala Umar linabii sallallahu alayhi wasallam, Umar akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innaka alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, hakika namwapa Allah, wewe sasa hivi wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alana ya Umar, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sasa hivi ewe Umar, umefahamu na umeeleza na umesema yale ambayo yanayofaa wewe kuyasema. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema, fajawabu Umar awalan kana bihasabi at-tab'. Jawabu la Umar radhiallahu anhu mwanzoni lilikuwa linaelezea hali ya kitabia. Mwanadamu siku zote hupenda kila kitu isipokuwa nafsi yake. Hii ndiyo ilikuwa makusudio ya jawabu la Umar mara ya kwanza. Thumma ta'ammala fa'arafa bilistidlal, kisha akazingatia na akawa amefikiria akapata maarifa mengine kwa dalili. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sala na salamu ziwe juu yake, ahabbu ilaihi min nafsihi likaunihi sababu fi najatiha min almuhlikati fi dunya wal ukhra, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama anapendeza zaidi kuliko nafsi yake, kwani mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo sababu ya kuokoka kwake Umar kutokana na mambo yenye kuangamiza duniani na akhera. Sababu Umar alikuwa kafir kabla hapo na akaja akasilimu baada ya dawa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara bima iqtadahu al-ikhtiyar, akawa ameeleza yale ambayo yaliyokuwa yanaendana sambamba na lile chaguo. Na ndiyo maana jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaja alana ya Umar, kwamba sasa hivi Umar, arafta fanatakta bima yajib, umetambua na umetamka yale ambayo yaliyokuwa ya wajibu kwako kuyatamka. Wa min lawazimi mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam al-adabu ma'ahu. Hii ni nukta ya pili katika mambo ambayo ni lawazim ya mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni al-adabu ma'ahu, kuwa na adabu, kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'ziruhu, na kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tawqiruhu, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, litu'minu billahi wa rasulihi Watu'azziruhu watuwaqqiruhu. Qala Ibn Taymiyyah: at-ta'zir ismun jami'un linasrihi wa ta'yidihi wa man'ihi min kulli ma yu'dhihi. Allah anasema ili mumwamini yeye na mtume wake na mumpe nguvu na kumnusuru na kumheshimu mtume alayhi salatu wassalam.